Jambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la msamiati wa familia. Leo tutajifunza familia ama ukipenda ukoo. Familia ni sawa na ukoo. Je, wewe una familia? Na katika familia yako unamjua nani? Basi siku ya leo tutajifunza majina ya familia na ukoo. Tutaanza kwa kuweza kutambua neno familia ama ukoo. Nini maana ya familia? Basi familia ama ukipenda ukoo ni kundi la watu walio na uhusiano wa karibu. Watu ambao wana uhusiano wa karibu wanaitwa familia ama ukoo. Kwa hivyo tutaanza kwa kusema kundi la watu walio na uhusiano wa karibu. Tutaweza kuyatambua majina ambayo tunatumia katika familia, na tutaanza na jina ambalo tumeshalizoea, majina ambayo tumeyazoea kutaja kila wakati, kila siku. Neno la kwanza tutasema baba. Tuna neno baba. Je, baba ni nani katika familia? Baba bila shaka ni mzazi wa kiume. Mzazi wa kiume. Na baada ya baba tuna mama. Je, mama ni nani katika familia? Mama ni mzazi wa kike. Mzazi wa kike. Kwa hivyo baba na mama ni wazazi. Baba na mama ni wazazi wetu. Kisha tatu, tuna dada. Dada. Je, wewe una dada? Na kama una dada, dada ni nani katika familia? Dada ni ndugu wa kike. Huyu ni ndugu wa kike. Kisha tuna vile vile kaka. Tuna kaka. Je, kaka ni nani? Kaka ni ndugu wa kiume. Kaka ni ndugu wa kiume, anaitwa kaka. Kisha tano, tuna shangazi. Shangazi. Je, shangazi ni nani katika familia? Shangazi ni dada ya baba. Shangazi ni dada yake baba, anaitwa shangazi. Kisha tuna mtu ambaye anaitwa ami, ama ukipenda amu. Ami ama amu. Je, ami ama amu ni nani? Ami ni kaka ya baba. Kwa hivyo tutasema kakake baba ama kaka yake baba. Kisha tuna mjomba. Tuna mjomba. Je, mjomba ni nani katika familia? Naye mjomba ni kakake mama ama ukipenda kaka ya mama. Kwa hivyo tutasema mjomba ni kakake mama. Kakake mama ama ndugu wa kiume wa mama. Kisha nane, tuna halati. Halati ama ukipenda waweza muita hale. Halati ama hale. Halati ama hale ni dadake mama ama dada ya mama. Ikiwa mama ana dada, Dada yule utamuita halati. Ikiwa mama ana kaka, basi utamuita mjomba. Na ikiwa baba ana kaka, utamuita ami ama am. Ikiwa baba ana dada ama ana ndugu wa kike, utamuita shangazi. Vilevile kwenye familia tuna mtu ambaye anaitwa binamu. Kwenye familia tuna binamu. Je, binamu ni nani? Binamu ni mtoto wa mjomba au wa shangazi. Mtoto wa mjomba au shangazi. Mtoto wa mjomba au shangazi anaitwa binamu. Je, wewe binamu yako anaitwa nani? Kisha tupate neno lingine la ukoo ama la familia. Tuna neno mpwa. Mpwa. Kwenye familia vile vile tuna mpwa. Je, mpwa ni nani? Mpwa ni mtoto wa dada ama wa kaka. Mtoto wa dada ama kaka. Kwa mfano, ikiwa wewe una dada ama una kaka, kisha yule dada ama kaka ana mtoto, basi yule mtoto utamuita mpwa. Yule ni mpwa wako, manake ni mtoto wa dada ama ni mtoto wa kaka. Kisha tuna mwingine ambaye anaitwa nyanya. Katika familia tuna nyanya ama ukipenda bibi. Nyanya ama bibi. Je, nyanya huwa nani? Nyanya ni mamake baba ama mama, ama ukipenda waweza sema ni mzazi wa kike wa mama ama wa baba. Kwa hivyo tutasema nyanya ni mamake baba, mamake baba au mama. Anaitwa nyanya ama bibi, mamake baba ama mamake mama. Kisha vilevile kwenye familia tuna babu. Babu. Je, babu ni nani katika familia? Babu ni babake baba au mama, ama ukipenda ni mzazi wa kiume wa baba ama wa mama. Kwa hivyo babu ni babake baba au ni babake mama, anaitwa babu. Kisha kwenye familia vile vile tuna neno mjukuu. Mjukuu. Je, mjukuu ni nani katika familia? Mjukuu ni jinsi babu au nyanya wanavyokuita. Kwa hivyo tutasema kwamba mjukuu ni mtoto wa mwana. Mtoto wa mwana anaitwa mjukuu. Vile vile tuweze kufahamu kwamba jinsi babu na nyanya huniita. Kwa hivyo babu na nyanya wanakuita wewe mjukuu, maanake ni kwamba wewe ni mtoto wa mwana wao. Natumai tumeweza kutambua majina haya familia na ukoo. Kumbuka kwenye familia tuna baba, mzazi ambaye ni wa kiume, tuna mama, mzazi ambaye ni wa kike. Kwa hivyo baba na mama wale ni wazazi. Kisha tuna dada, ndugu wa kike. Tuna kaka, ndugu wa kiume.
Isitoshe, kwenye familia tuna shangazi. Shangazi ni dadake baba. Kisha tuna ami ama amu, yule ni kaka ya baba. Tuna mjomba katika familia, mjomba ni kaka ya mama. Vilevile tuna hale ama halati. Hale ama halati ni dada ya mama. Kisha tuna binamu. Binamu ni mtoto wa mjomba au wa shangazi. Vilevile tuna mpwa katika familia, mtoto wa dada ama wa kaka. Kisha tuna nyanya au bibi ukipenda. Nyanya au bibi ni mamake baba au mamake mama. Kumbuka wale ni wazazi. Nyanya vilevile ni mzazi wa mama ama wa baba. Kisha tuna babu. Babu ni babake baba au mama, ama ukipenda utasema ni mzazi wa kiume wa baba au wa mama. Kisha tuna mjukuu. Mjukuu ni mtoto wa mwana. Jinsi babu na nyanya wanavyokuita wewe, watasema wewe ni mjukuu wao. Natumai tumeweza kuyaelewa majina haya ambayo yanatumika pale kwenye familia. Basi ni wakati ambapo tutaweza kulifanya zoezi letu la leo, zoezi ambalo haliko mbali na mada ambayo tumeweza kuisoma leo, ambayo inahusika na ukoo ama familia. Zoezi letu la leo, tunga sentensi. Tunga sentensi ukitumia majina haya. Kumbuka majina haya ni ya familia, kwa hivyo utatunga sentensi kwa kutumia majina haya baada ya wewe kuelewa majina haya ni ya kina nani. La kwanza tuna mama. Tunga sentensi ukitumia neno mama. Pili tuna binamu. Baada ya wewe kuelewa binamu ni nani katika familia, utatunga sentensi ukitumia neno binamu. Kisha tuna kaka. Natumai uliweza kufahamu kaka ni nani katika familia. Kwa hivyo utatunga sentensi ukitumia neno kaka. Nne, tumia neno ami katika sentensi yako baada ya wewe kuelewa ami ama amu ni nani katika familia. Na mwishowe tuna neno au jina shangazi. Tunga sentensi zako ambazo ni sahihi kwa kutumia maneno haya ambayo ni ya ukoo: mama, binamu, kaka, ami, shangazi. Na baada ya wewe kutunga sentensi yako, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza majina ya ukoo. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.